Sogala wa mbele, sasa hivi wanatafuta hapa wakati una nyuma. Sasa si balaa hilo litakuja mjini. Kwa maana ukizungumza mchezo wa Azam ni mchezo ambao mgumu, ni mchezo ambao sio kelele mama.
Na lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza kutokea kwa kumfunga Azam tu. Sio lolote. Ukiniambia lolote yani usiniibie kodi hapa. Hapa si Azam tunaenda kumchapa leo.
Ibenge amesema anabadilisha formula.
Nani?
Ibenge.
Ibenge kwanza anapenda ushirikina. Mimi nakwambia kuna kocha anapenda ushirikina kama yule. Tushomgundua. Anaposimama pale ana kitu anasimama nacho.
Kwa Ibenge ni kocha mshirikina.
Wewe sio acha masiala. Yule hatari.
Ibenge ni kocha mshirikina.
Wewe hatari usitaki wewe mbona una comment sana katika hivyo vitu.
Hilo uliloongea labda kuna wengine hawajalisikia. Ibenge ni kocha mshirikina.
Nani Ibenge? Anapocheza na Yanga? Anaingia na tunguli mfukoni. Yule kama mgunda shehe. Ibenge kama mgunda tu. Akicheza na Yanga Ibenge. Ibenge akicheza na Yanga, anaingia na vitu vyake mfukoni.
Anaingia na vitu vyake mfukoni. Sawa, lakini Mzee Kilinge, hebu tuzungumzie kwanza mechi ya jana ya mahasimu wenu wakubwa Simba Sport Club pamoja na TRA pale Arusha, baada ya kuhairishwa na baadhi ya mashabiki kukebei kusema kuwa hii ni mipango ya Young Africa. Hivi Young Africa imeingiaje siku ya jana mpaka kuambiwa kwamba Young Africa ni mipango yake ya ile mechi kuhairishwa? Wengine wanasema ni jiografia ya hali ya hewa, lakini baadhi ya mashabiki tena wakubwa wenye majina wamesema kwamba ni mipango ya Yanga, tunaijua sisi.
Unajua kile anachokitenda Simba watu wanasukumizia Yanga. Unajua kuna kitu watu hakijui. Kuna kitu watu hakijui. Simba wanagairisha jambo alafu wanatuma propaganda kwa watu wao wanaoongea na media, wanaikandamiza Yanga. Ina maana Yanga imekuwa kama jalala. Yanga unajua baba. Sasa baba kutupiwa lawama ni kawaida. Kama unavyoona mtu mtoto wa kwanza kutupiwa lawama ni kawaida. Kwa maana hiyo lazima haya tuliwategemea. Sasa Yanga Afrika pale kaingiaje? Yaani akugairisha wewe mechi usicheze, alafu wewe waganga wako wageukie kwa upande wa Yanga, umshambulie. Wewe una akili? Itakuwa Yanga ana akili kweli? Yaani yeye agairishe mechi, alafu ile mipango ifanyike, sisi yani Simba tugeukie sisi tushambulie tena kwenye kamati zao. Sasa hiyo akili matope. Shehe, nisikilize vizuri.
Inawezekana. Lisemwalo lipo, lakini Mimi ndo nakuuliza wewe maswali.
Sasa nakuuliza wewe swali. Nakuuliza wewe swali. Ili swali wewe umeniuliza swali.
Litakosa jibu kwangu mimi, labda kwa mashabiki.
Na nauliza mashabiki Mtwara waliokuuliza wewe. Yanga na JKT tulicheza pale, mvua ilinyamaza na mechi iligairishwa. Ilikuwa mpango wa Simba? Na mimi swali hili mlijibu.
Watalijibu. Watalijibu.
Na tukacheza siku ya pili na Mzize kama kinyago, matope kibao, tukacheza hivyo hivyo na ikatoka sare. Ilikuwa mpango wa Simba?
Unamaanisha nini kusema hivi?
Namaanisha nini? Ninachokimaanisha hivi, kama imenyesha mvua na imegairishwa, sawa? Hilo ni swala la mvua, swala la mvua sio la Yanga, sio la Simba, sio la nani. Ila tunaangalia ile mvua ilikuwa na athari. Kama haikuwa na athari, waligairisha kwa sababu gani wao wenyewe TFF? Sawa, au bodi ya ligi?